Huko mkoani Manyara, kaya zaidi ya 200 hazina mahali pa kuishi katika vijiji vya Magugu na Matufa wilayani Babati baada ya nyumba zao kuanguka na nyingine kuzingirwa na maji baada ya kutokea mafuriko leo asubuhi.
Mafuriko haya yamesababishwa na mvua kubwa zilizonyesha usiku wa kuamkia leo kuzua hofu kubwa kwa wakazi wa vijiji hivyo. Mwandishi wa TBC mkoani Manyara Beni Mwaipaja ana ripoti zaidi.
Wakati wa barabara ya vumbi maji yalikuwa yakiingia na kutoka. Sasa barabara si imepandishwa, imepanda juu, ndio inaweka kingo la maji. Sasa maji yanarudi kwenye nyumba za watu.
Maji yameingia, vitu vimeingia humo ndani, vimeharibika kila kitu, sio vyakula, sio kila kitu, mpaka na vitanda. Watu wanalala wapi?
Wafanye mpango wa kufanya daraja kama Mdori. Mdori wewe hujapata shida mkuu, pale palikuwa watu wanavusha kama na mapunda.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Babati ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo Crispin Meela amewapa pole watu walioathirika na mafuriko hayo na kuitaka wakala wa barabara mkoani Manyara ya TANROADS warekebishe miundombinu kwenye barabara hiyo ya lami ili kuzuia athari za mafuriko kama hayo.
Mheshimiwa diwani na timu yako, lazima tuangalie kama kuna watu wanaharibu mazingira huko juu kwenye vijiji vya milimani, lazima tutembelee kule tuone. Kwa sababu swala la ukataji miti tumekataza, watu wanaanza kusembua milima, wanaanza kulima kwenye maeneo yasiyoruhusiwa. Sasa inawezekana hili tatizo tukaliona tu kwa njia moja pale, tukakuta tukijenga makarabati, kama hatutakataza watu wanaolima kule juu, tunaweza tukaja tukapata matatizo yakaendelea.
Meela amewataka pia watu wote ambao nyumba zao zimebomoka na zile zilizozingirwa na maji na wale wanaoishi katika maeneo yenye mafuriko kuyahama makazi yao.
Wale watu walioko kule tusifanye mchezo na mafuriko. Wale watu walioambiwa waondoke kwenye yale maeneo, kwa kweli tuondoke, kwa sababu hatuwezi kujua ili jua linapowaka leo mvua inaweza karudi. Tusije tukambipu Mungu kwamba inawezekana imeondoka. Hapana, kwa sababu hata hii bahati tuliyoipata kwamba maji yamekuja asubuhi, yangekuja usiku, nadhani leo tungekuwa tunaongea kitu kingine hapa.
Meneja wa wakala wa barabara ya TANROADS mkoani Manyara Yohani Kasaini amesema kuwa watarekebisha miundombinu ya barabara ikiwemo kuongeza makaravati ya kupitisha maji sehemu zilizoainishwa kuwa hazipitishi maji ipasavyo.
Nafanya tathmini ya kuona kama kweli tatizo ni lile, ili tuangalie mvua zinapopungua basi tuweze kuongeza box culvert zingine maji yaweze kupita.
Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.